Ikiwa ligi kuu ya NBC inaendelea kwa michezo kadhaa kuchezwa na siku tofauti tofauti, Mpenja TV tuko Dodoma na hii ni kuelekea mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2022 katika dimba la Jamhuri Dodoma. Tayari Mpenja TV tuko hapa, naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembero Cargo, hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Kama unatafuta kampuni ya kusafirisha mizigo yako basi kutoka China kuja Tanzania, waone Mapembero Cargo, bila kusahau GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja zaidi, wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Ukiangalia hali ya hewa iko vizuri kabisa, makao makuu ya nchi Dodoma, kama vile ambavyo unaona watu wake ni wakarimu sana. Ukiangalia kila mmoja ametulia, anaendelea na shughuli zake. Wapo wafanyabiashara, wapo watu kwenye vyombo vyao vya usafiri tofauti tofauti wanaendelea, kila mmoja akionyesha shauku ni kwa namna gani ambavyo anafurahia maisha ya haswa ya michezo. Na kwa sababu Mpenja TV sisi tunazungumza michezo, basi tumekuja Dodoma ili tuweze kuzungumza michezo kwa pamoja, mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Dodoma Jiji dhidi ya wageni Young Africans Sports Club, ikiwa Young Africans Sports Club wapo kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 23, wameshinda michezo 17, wametoa sare michezo 6, wako nafasi ya kwanza. Lakini ukiwaangalia wapinzani Dodoma Jiji ambao wao ndio wenyeji wa mchezo wako katika nafasi ya 8, michezo 23 ambao wameshacheza, wameshinda michezo 7, wametoa sare michezo 7, lakini wamepoteza michezo 9. Ukiangalia hapo kila mmoja anataka kuonyesha umwamba kwa mwenzake. Young Africans Sports Club waendeleze ubabe wa kuongeza zile nafasi na kutupia nyavuni, lakini pia kwa Dodoma Jiji wanataka waendelee kupata alama nzuri ili wazidi kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV. Sema unafanya sana biashara besti.
Biashara inafanyika dadangu. Biashara inafanyika, wana Yanga hawajawahi kututupa. Wana Yanga hawajawahi kututupa, ndo kama hivi unaona viatu, jezi tunauza, biashara inaendelea.
Sasa unafanya biashara, kwa nini hujaweka na jezi nyingine za Simba, Azam na wengine?
Hapana, kwa leo maana nimekuja kwenye mechi ya Yanga na vitu vya Yanga kwa sababu mimi natoka kabisa GSM. Kwa mimi ni wakala mdogo wa GSM, kwa nahusika na vitu vya Yanga tu.
Ni mambo yanakwenda kufika Dodoma hapa zinanunuliwa sana eh?
Dodoma shamla shamla ipo, wameelewa kazi, wameiona, umeona kazi kama hii hapa, kazi kama hii hapa ya Yanga, sendo nzuri, sendo zikali, ndala kama hizi hapa. Watu wananunua, ndala anauza 5,000, kiatu kikubwa 15,000.
Bwana, ukiangalia hapa katika uwanja wa Jamhuri ambapo Dodoma Jiji watakuwa wako nyumbani na Yanga, wewe ujue chama lako litakuwa lipo ugenini, alafu sare zimeongezeka zimekuwa nyingi, unajua sasa hivi. Ukiangalia atatoboa kwa jiji Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji ni timu ya kawaida, ni timu ambazo ziko kwenye mid table, ni timu ambazo inapambana kujinasua sehemu ilipo, na tunaheshimu Dodoma Jiji. Tumekuja Yanga, tutaheshimu Dodoma Jiji, tutaingia kwa nidhamu yote. Dodoma Jiji mchezo wa kwanza taifa tumefunga goli 4. Hapa mchezo utakuwa sio rahisi. Na nikwambie ndugu mwandishi, Yanga katika hizi mechi tatu mfululizo ambazo tumecheza kutoa sare, sio kwamba labda kikosi cha Yanga kimepungua ubora au labda mastrika wamepungua ubora, hapana. Yanga kuna kitu kimoja mimi ndugu mwandishi nataka nitoe wazo kwa makocha wa Yanga na uongozi wa Yanga. Yanga sasa hivi ina kikosi kipana. Yanga system, yani wachezaji wa midfield wa Yanga wapo wanafika midfield watano, si ndio? Kuna Yannick Bangala, kuna Feisal Salum, kuna Shua Boy, kuna Alidi Aucho, umeelewa? Wao wanne. Manake Yanga sare zinatukosti kwa sababu timu ya Yanga sasa hivi imekuwa nzito. Makocha wanapoanzisha Shua Boy na Aucho, umeelewa? Mimi nilikuwa naomba ndugu mwandishi, kama clip hii wataisikia makocha wa Yanga, mechi hii hapa ya Dodoma Jiji, Aucho amsubiri Shua Boy aanze. Shua Boy anapocheza na Aucho timu inakuwa nzito, mashambulizi yanakuwa madogo, ndio maana Mayele aenda golini kwa mpinzani mara chache sana. Kwa hiyo ndani ya dakika 10 Mayele anaenda mara moja, dakika 10, katika dakika 90 maana aenda mara 9. Kwa hiyo inakuwa mashambulizi machache sana. Yanga mashambulizi hivi machache kwa sababu timu inakuwa nzito sana.
Kwa hiyo nataka Shua Boy akacheze na nani?
Shua Boy acheze na Bangala.
Dickson Job arudi kwenye nafasi yake ya ulinzi, kwa sababu swala kumweka Mwamnyeto na Dickson Job wapishana na Bangala ni kosa kubwa sana. Dickson Job na Mwamnyeto ile ni pair ni pair ambayo mpaka Taifa Stars wanaitumia, inabidi na Yanga tutumie ile ile. Kwa hapa cha kufanya Khalid Aucho amsubiri Sure Boy, kwa sababu Sure Boy ameingia Yanga, amepambania namba na ameonekana kwamba ana miezi 6 kama sio mitatu au minne mitano, lakini ameonekana kama ameanza msimu na Yanga. Sure Boy ameingia kwenye Yanga miguu miwili. Ila Aucho tangu atoke kwenye majeruhi, Aucho amekuwa mzito. Ila mwana Yanga ambaye anaipenda Yanga kwa kuvaa jezi, ukimwambia Aucho sasa hivi ameluzi atakukatalia. Lakini mimi naona Aucho amsubiri Sure Boy kwanza, ili Dickson Job arudi kwenye nafasi yake. Kwa sababu Dickson Job anakaa benchi ili wacheze wawili, Aucho na Sure Boy waingie kwa pamoja. Kwa Aucho na Sure Boy wanapoingia kwa pamoja inakuwa ni kama umeweka watu wawili wanafanya kazi moja, timu inakuwa haiendi. Kwa timu inapokuwa haiendi misako inakuwa midogo, unaona Mayele ndio maana anakuwa kama butu. Umeelewa? Ila Sure Boy, aiza Sure Boy abaki nje Aucho aanze. Na ndio maana mechi ya Simba na Yanga, mbona Sure Boy alibaki nje? Akamsubiri Aucho. Kwa hiyo sisi tunaomba kiwanja kama cha Dodoma, kiwanja cha mikoani, Aucho atusubiri kwanza, acheze Bangala na Sure Boy. Timu itashinda vizuri.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Barton George, wananiita Saido Ntibazonkiza.
Kwa nini Saido hapo hapo kwani?
Wajihi wangu, unajua maana wajihi? Mimi mwenyewe ukinicheki sijaoga tu hapa lakini nafanana na Saido Ntibazonkiza.
Sijui. Hivi kweli eh?
Niangalie wajihi wangu, uchebe jinsi nilivyo kipara kile, japo mwenzangu kidogo yule, si unajua watu wa nje wanapenda kupaka paka vitu fulani kwenye nywele. Nywele zake juu unaona zilivyokuwa nyeusi nyeusi, alipaka paka vitu za zuu si kitu gani? Kwa mimi uwezo kupaka za zuu sina. Mimi nafanana na Saido Ntibazonkiza.
Na unamkubali?
Na mwanangu kishenzi sana. Japokuwa ndo wananga tunampenda Saido Ntibazonkiza, lakini kidogo kwa sababu ameshacheza sana. Kidogo umri nao unakwenda, lakini atatusaidia.
Bwana, mimi nikushukuru Saido.
Asante dadangu.
Huyo ni Saido kutoka Dodoma, muuza jezi, lakini pia shabiki kindakindaki wa Young Africans Sports Club, ambapo umeweza kumsikia akitoa maoni yake kuhusiana na wachezaji ambao anatamani yeye kuona akianza na kina nani pia akae benchi. Tunasemaga mara nyingi washabiki ndio huwa timu inawauma sana. Kwa hiyo tunaacha ikiwa yeye shabiki ni mchezaji wa 12, kwa hiyo ana haki ya kutoa maoni na sisi tunayachukua kama vile ambavyo alivyo. Bana, mimi niliitwa kule upande wa pili. Kwa hiyo acha niende nikasikilize kule wanakwambia wanasema kubali wito, kataa maneno eh. Wacha tuende tuone mambo yatakavyokuwa. Habari zenu? Niliitwa hapa eh? Uliniita kaka eh? Ah, mjomba aliniita. Sasa mbona unakimbia na wewe?
Sio mimi sijakuita.
Na aliniita yuko? Yuko hapa aliniita. Sasa mbona mnakimbia kimbia? Mbona uko vizuri? Alafu nimekuja muda mwafaka, ni muda wa chakula.
Mungu akubariki sana rafiki yangu, mtu wa Mungu.
Yaani sisi huu msosi unauona huu, sawa eh?
Karibu tu, unaweza kusema mtumishi wa Mungu, hubiri Injili.
Ni ishara moja kwamba yule ambaye yupo kileleni anafukuziwa yani.
Mimi nitafanya kazi hii, isikome, isiwe mwisho, na kutia moyo.
Sisi hatuna shaka. Mimi mpinzani mama.
Mungu atakuinua,
Wewe ni shabiki wa Simba Sports Club?
Kabisa.
utakuwa umemtumikia.
Tumeona furaha hii.
Maandiko yanasema kama yeye
Eh?
Hiyo pilau eh?
anaweza kuichipusha ardhi akasababisha
Mama, vitu vya pwani hivi. Eh.
Minyama nyama,
panzi anapopanda mbegu
Mwenye si umeona?
kachumbari.
Chumbani imesimama, nyama imekaangwa vizuri.
akazaa kwa mawili kwa 100, Mungu atakupa
Naona mboga majani kwa mbali.
Mamangu hatari, hatuna shaka, hatuna pressure.
na wewe hii. Amen.
Unaitwa nani?
Mimi nikifika kwenye baraka za
Abdini.
Sasa hawa mpinzani, unajua Yanga anakuja kucheza na Dodoma Jiji.
Mungu huwa nafikiria, na niliwahi kufanya, nikalipanda hindi nikalimwagilia mpaka likakua.
Alafu Yanga wanakuambia wao kawaida yao kwa Tanzania hii hawana uwanja wa ugenini.
Mungu akubariki sana.
Yaani wewe wao wote wanaona kwa nyumbani tu.
Amen.
Kaja kumeza mafuta tu bure, maskini ya Mungu. Kaja kumeza mafuta tu.
Kivipi?
Bama hujui kilichotokea Tanganyika kule kinatokea Jamhuri hapa.
Mungu akubariki sana. Kwa sadaka yako.
Hawatoamini.
Sare.
Yaani hapa pamoto. Hawatoamini.
Mbona unasema hivyo wakati Yanga wanaupiga mwingi tu?
Biashara imeshaisha mama. Yanga ni baskeli ya miti. Biashara imeshaisha. Pumzi ndogo, pumzi ya watoto.
Kwa ubingwa unarudi kwenu Simba.
Mama, hilo la kuuliza tena. Mtoto sawa eh? Yake nepi. Eh.
Wewe bwana, kipi kinakupa ujasiri kwenye chama lako mpaka unasema mnatetea ubingwa?
Wewe si umeona mama? Wewe uoni vitu laini? Eh? Yule Kibdi, Kibu Dennis, Rodrigo wa Bongo. Kata masiala nini? Sasa hivi kila mechi goli. Kila mechi goli, Rodrigo wa Bongo.
Boko naye.
Eh?
Boko.
Mama, unaambiwaje? Dhahabu siku zote huwa haifubai.
Hiyo iko na maana gani hiyo?
Wanaelewa. Wewe mwenyewe si umeona mavitu nini? Magoli ya ajabu Boko anafunga sasa hivi. Ile ni dhahabu ambayo haifubai.
Mechi mbili mfululizo anaweka kambani.
Muulize yule mzee wa kutetemeka yule.
Kwa kutetema bwana.
Yule anatetemeka vibration ile.
Vibration ikishatulia biashara imeisha.
Umeona ndio kama hivyo eh?
Ile hamna.
Ndio hiyo.
Unajua raha ya pilau?
Umeona swaibako eh?
Raha ya pilau unaelewa? Raha ya pilau unaelewa? Raha ya pilau viungo, udamvu udamvu, ndio maana ile style ya hiyo watu hawaelewi. Lakini style ya hii sawa ni udamvu udamvu. Pilau ili uitwe pilau lazima kuwa kuna viungo, ilikiliki, binzari, abdalasini, magiligilani, ndio raha ya pilau mama.
Wewe unamwambiaje sasa mtani hapa Jumapili?
Atoki. Atoki.
Haya, umeweza kusikia hapo. Hawa ni washabiki hao. Mtani wa jadi wanapokutana washabiki wa Simba na Ubishani wa washabiki hapo eh? Ngoja kwanza twende. Vipi? Mko fresh?
Oya Lukuna.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maulidi Ismaili Komba.
Shabiki wa timu gani?
Mimi Dodoma Jiji.
Wewe Dodoma Jiji?
Yes, kama kawa.
Sasa Dodoma Jiji katika uwanja wenu wa nyumbani Jumapili mnakutana na wazee wapo kileleni hao, mambo atakuwaje hapa? Mtatoboa?
Lazima wakae.
Wale.
Hiyo lazima wakae nyumbani.
Kwa nini wakae?
Watakaa kwa sababu kule watu kwetu walitukalisha na sisi tutawakalisha kwetu.
Kwa goli ngapi?
Wanapigwa mbili tu.
Nani unamwaminia kwenye kikosi chako cha Dodoma Jiji pale?
Kama kawaida mtu wangu kama kawaida mzee wa nani? Mzee wa Kiminyio kama kawaida. Kijana wangu.
Nani huyo?
Striker wetu mimi namjua nani ndo atakayetoboa.
Basi ndo unamtaja?
Salmini Oza. Salmini Oza anaitwa. Salmini Oza lazima watupie. Salmini Oza lazima afanye maajabu.
Mwingine? Kasema goli mawili mwingine?
Ncha. Yote yapiga Salmini Oza hayo. Yote yapiga Salmini Oza hapa Jumapili hapa.
Kwa mnamwambiaje Yanga?
Yanga mzee wa draw sasa hivi. Yanga mzee wa sare sasa hivi. Ana sare ya tatu. Zimebaki pointi 8 tu na Simba arejee pale.
Wewe unaamini kwamba Simba anaenda kutoa ubingwa tena?
Simba ni bingwa. Ni bingwa huyu.
Kumbe naye shabiki wa Simba pia.
Ya, mimi mshabiki wa Simba mimi hapa. Simba ni bingwa.
Nini kinakupa ujasiri huo?
Inajulikana. Nakupa ujasiri kwa sababu Yanga mbovu.
Yanga hii?
Yanga hii mbovu.
Mbona tunaona anapiga mwingi sana hapa.
Hamna. Mpira wa Mayele mpaka leo haujashuka bado. Mayele, penalti ya Mayele haijashuka mpaka leo bado. Iko juu bado.
Iko wapi sasa hivi?
Babati ipo sasa hivi. Yenda Arusha. Bado mpira hujashuka. Hujashuka.
Wewe unaambiaje tu?
Bwana, mechi ya Jumapili hapa Dodoma Jiji lazima ashinde. Nitakutafuta dada.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo umeweza kuwasikia washabiki hao wa Simba na Yanga ambapo wamekutana, lakini pia washabiki wa Dodoma Jiji kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, kila mmoja akiwa anavutia kwake, lakini dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua. Dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua nani ni nani. Je, ni Dodoma Jiji ama ni Young Africans Sports Club? Unaitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Cargo, hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka nchini China kuja Tanzania. Kama una mzigo wako kutoka China basi unahangaika wapo wakusafirishie, basi waone Mapembe Cargo.
Dodoma 2.
Lakini pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini mashine aina SCMG.
Dodoma 2.
Vunja Bei ni wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.